Wa Simba Sports Club. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na klabu yake na mwenendo wa klabu yake unavyoendelea kwenye mbio za ubingwa, lakini pia tumekuja kuongelea kubwa zaidi ni adhabu aliyopewa Jonathan Sowah ya kufanya mazoezi na timu B, yani under 17. Yeye kalipokeaje hilo? Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri, ni mzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Yes.
Adhabu aliyopewa Jonathan Sowah ya kufanya mazoezi pamoja na under 17, yani kikosi B cha mnyama Simba Sports Club. Nyie kama mashabiki mmelipokeaje hilo?
Kwanza ni masikitiko makubwa sana kwa namna ya uongozi wetu, jinsi wanavyoendesha klabu ya Simba, kwa sababu mchezaji mkubwa kama Jonathan Sowah ambaye ana msimu uliopita alikuwa na numbers kubwa sana tofauti na mastreka zaidi ya wengi katika nchi hii, alafu leo hii unampa adhabu ya kwenda kucheza na Simba B, tunasema Simba B ambayo ni Simba watoto. Maana yake ile ni sio adhabu, maana yake ni kuchezea na kumchezea au kumfedhehesha. Kama ni Sowah wanaona kwamba hawa huduma yake, kama huduma yake wanaona kabisa kwamba haiwaridhishi, ni bora wakamwachia hata kwa mkopo akaenda kwenye timu yoyote, maana yake sio Simba peke yake ambao kwamba eti Sowah wanahitaji huduma yake. Timu ziko nyingi sana Tanzania ambazo zinahitaji huduma ya Jonathan Sowah. Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wafungaji bora sana katika nchi hii ambayo kwamba haijawahi kutokea. Lakini kama kuna makosa mbalimbali kayafanya Jonathan Sowah, lakini haijafikia level ya kumfanya kwamba Sowah eti haende akacheze akafanye mazoezi na under 17, yani kwamba ni tunasema ni Simba, sio kikosi cha pili cha Simba, ni Simba B, tofautiane. Kuna kikosi cha pili cha Simba na Simba B. Hile maana yake katika hali ya kawaida wameweza kumdhalilisha, wameweza kumtukanisha, wameweza kumfedhehesha, yani wana kila aina ya fedha ambayo wamempatia Jonathan Sowah. Mimi malaika wa Simba au Sowah nambari 2 wa nchi hii, kiukweli sijafurahishwa, sijalizishwa na kitendo ambacho viongozi walichomfanyia Jonathan Sowah.
Yes, bana Malaika, Jonathan Sowah mwenyewe ameomba mashabiki wa Simba Sports Club wampambanie arudi kikosini. Ameona kwamba hawezi peke yake mpaka mashabiki wa Simba mumsaidie. Wewe umeonaje?
Yani yeye hata bila kuomba, yani kwamba mimi hapa palipofikia, mimi nilihitaji sana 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 kwamba yani Sowah aweze kurudi kikosini, kwa sababu ukiangalia kwamba sisi Simba tuna mateso, hatujampata nambari 9 ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kuliona goli kama Jonathan Sowah. Tunaye Selemani Mwalimu, unaona kabisa katika mechi 10 anaenda kutupa furaha mechi moja. Maana yake nini? Kwamba Selemani Mwalimu bado hana uwezo wa kuifanya Simba kuweza kuifikisha katika bustani ya Eden au katika mstari kule mstari mbele, ila ni Sowah peke yake ndiyo mchezaji au ni striker ambaye ana uwezo sawa wa kutufikisha sisi pale tunapohitaji. Bila ya Sowah Simba haiwezi kuwa Sowah. Kama viongozi Sowah hawamtaki, basi ni bora wamwachie aende kwenye timu nyingine, aende akaendelee kutoa huduma yake. Ila viongozi wa Simba kuna wakati wanatukatisha, yani wanatuvunja moyo sana sisi mashabiki, kwa sababu Sowah tulimpokea kwa ukubwa kwa sababu ya mwenendo wake alipotokea Singida Black Stars, sawa, ubora wake ambao aliuonyesha, lakini pia hata alipofika pale Simba Sports Club naye pia alionyesha tena ubora, sawa, ndani ya mechi kadhaa, naye pia alipata matokeo mazuri. Maana yake nini? Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao tulimtegemea zaidi na zaidi na zaidi. Mapungufu, kwani Mangungu ana mapungufu? Kwa sababu vitu vingine tuongee, yani Simba yenyewe sema kwamba eti Sowah ana mapungufu, Mangungu mwenyewe pia ana mapungufu makubwa, na ndio maana yeye ameingia Simba amekubali kufungwa mara 5 mara 6 mfululizo na Yanga. Sio mapungufu hayo? Kwa nini sasa kama ni Sowah na mapungufu wanamweka benchi, wanaenda kumpa adhabu eti akafanya mazoezi na kikosi cha tunasema under 17, sawa, au Simba B? Mbona Mangungu hawajampa adhabu, sawa? Kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu wa hovyo sana kabla ya Simba. Kwa nini wao hawajampa adhabu kwamba wamuondoe kwenye nafasi, sawa, waende wakampe kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha wanawake, ya timu ya wanawake ambayo Simba Queens? Hapo ningeona kweli kwamba Simba wanatenda haki, lakini kitendo walichofanyia Sowah hiyo sio haki. Maana yake kwamba wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nasema nakataa, Mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni, maana mkishamnyonga mtu akishakufa yake mnampa wapi? Ataiona wapi haki? Kwa hiyo kama wanaona Sowah ana matatizo makubwa sana, basi na pia hata Mangungu ana matatizo zaidi ya Sowah. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, mimi kama malaika wa Simba ninahitaji viongozi wa Simba Sports Club, sawa, wafike pahala akina Magoli wakubaliane, wakae na bodi yao, bodi ya kurugenzi. Hasa namuomba sana tajiri yangu ambaye mwekezaji wangu bora kabisa ambaye ni Mo Dewji, namuomba sana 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 Mo Dewji, narudia kusema namuomba sana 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 Mo Dewji afanye makubaliano, awaambie viongozi wa Simba Sowah wamrudishe katika kikosi nambari 1 na wamrudishe ili aanze kuchakata mpira. Wanachokifanya wanaenda kuendeleza kutengeneza migogoro ambayo isiyokuwa na faida, kwa sababu Mo Dewji, nikwambie tu tajiri, wewe unatoa pesa, lakini kuna viongozi ni wajanja wajanja. Kama ni Sowah alijua ni Sowah wewe ni wa ovyo. Sowah alishaye kuongea wakati yuko Singida Black Stars, alisema kwamba Engineer Hersi sana baba yake mzazi. Je, huyo kiongozi aliyempendekeza kumsajili Sowah, huyo tumchunguze, huyo ndo atakuwa ndo Yanga pure, huyo ndo msaliti wa Simba. Kama yeye kiongozi anaenda kumsajili Sowah ambaye anasema yeye Engineer Hersi ni baba yake mzazi, manake huyo kiongozi anakula sahani moja na Engineer Hersi. Kwa hiyo nikuombe Mo Dewji, nikuombe sana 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 baba yangu, tajiri yangu, nikuombe sana Mo Dewji, ifike pahala mheshimiwa mwekezaji uwe mkali kwa viongozi, wanakuharibia. Kwa hiyo kuwa mkali kabisa, watueleze ni nani aliyemsajili Sowah. Kama hawataki waache janja janja, wamrudishe Sowah kwenye kikosi ili tuone. Tunahitaji sana huduma ya Jonathan Sowah, hatuhitaji huduma ya Selemani Mwalimu. Mwalimu anatuchosha, Mwalimu anatupoteza akili zetu.
Kwa nini mwalimu anawachosha wakati yani striker mzuri?
Yaani kwamba kuwa striker Selemani Mwalimu sawa, ni bora kwamba hata striker awe Mwajuma
Kwa nini?
sawa. Selemani Mwalimu ni striker ambaye anapata nafasi 10 anafunga goli moja. Huo unasemaje kama ni striker? Katika mechi 10 anakufresha mechi moja. Huyo sio striker brother, ila huo ni mfano wa striker. Yaani Mwalimu tunapaswa tumtumie tukiwa Simba, striker nambari 1 majeruhi, striker nambari 2 majeruhi, halafu tunamtafuta striker nambari 3 majeruhi, striker nambari 4 ndo tunamtafuta Selemani Mwalimu. Sasa tunafanyaje? Wahenga alisema Simba akizidiwa, njaa ikimuma sana, hata majani huwa anakula. Kwa hiyo hapo itakuwa ni Simba ni sawa kazidiwa, atakula majani, hana namna asije akafa. Lakini Sowah ana reserve kabisa kurudi katika nafasi yake na kuweza kutupa huduma yake. Tunahitaji sana huduma ya Jonathan Sowah kuliko huduma ya Mwalimu mara 200.
Tumalizia na Kasari, kipa wa Simba Sports Club. Kamara anahusishwa kuondoka mwenye mwaka 18.
Sijajua viongozi wanawaza nini, lakini katika miongoni mwa sehemu ambayo wataweza kukosea sana kama ukiweza kumuondoa Kamara. Kamara miongoni mwa makipa bora sana katika nchi hii. Nchi hii ilikuwa makipa mawili tu. Huku kuna Djigui Diarra, huku kuna Kamara. Hatuna zaidi ya Bling Bling Kamara. Sawa? Lakini leo hii tunajua kwamba Simba alikuwa acheza sababu alipata majeraha. So kama kuna itilafu nyingine ambazo zinaendelea, sawa, Simba hawana budi ya kuweza kumwachia. Wana kila sababu ya kuweza kupambana. Kama ni issue wanaisha mishahara ya nini sijui kumuongezea mshahara. Bling Bling Kamara ana deserve kabisa kuweza kupewa mshahara wote ule, kwa sababu hakuna kipa katika klabu ya Simba kama huyo Ping Ping Kamara. Yaani yule huyu Kaisari na Ping Ping Kamara. Yaani kwamba Kaisari wao kwamba waunganike wawe 100 bado hawezi kumfikia uwezo wa Ping Ping Kamara. Sasa kama Simba wanahitaji kwamba kama ilivyokuwa ni ada yao, wana tabia viongozi wa Simba wanamtoa mchezaji wa afadhali alafu wanamchukua mchezaji wa potelea mbali. Kama wanahitaji Simba tuendelee na maisha hayo, basi hatuna budi, kwa sababu sisi ni mashabiki na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunahimiza kwamba klabu yetu ya Simba iendelee kung'aa, nembo ya Simba iendelee kupepea, na mwisho wa siku wao viongozi ndio wanakula mishahara na ndipo wanafaidika. Sisi hatufaidiki chochote kile zidi ya furaha tu Furaha na matokeo bora au matokeo mazuri ya klabu ya Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba wafanye wafanyavyo, kama kweli wanahitaji kumwachia Pin-Pin Camara, mimi niwaambie viongozi wa Simba, safari hii tutapasuana. Hatutakuwa na haja hata kumtafuta mchawi. Tutajua kwamba kumbe sisi wenyewe ndio wachawi, ila tunazungukana. Huwezi kumtoa Pin-Pin Camara eti kumtegemea Kaisari. Kila siku Kaisari anafunga goli, yani magoli yake yote anafunga aina ile ile. Yaani yule Kaisari yule, na mimi enzi zangu, sawa, na mimi enzi zangu, mimi ningekuwa naendelea kufanya mazoezi mpaka leo hii, mimi nakuhakikishia akli lai, mimi Kaisari hafui dafu kwangu.
Shukrani sana.
Ninataka kuwa shukrani.